After critically injured by a hyena, a 60-year-old man now fights for his life at the Garissa Referral Hospital. Abdi Afi Mohamud was looking after his goats in his own farm at Raya village, Balambala constituency during the incident. Good Samaritans are said to have rushed him to the hospital using a private vehicle. Abdigafar Yusuf, a relative to the victim who addressed the media at the said hospital, confirmed to us that this is the fourth incident in the last 1 month.
Ukame imeleta shida wakati afisi anakula naye nakula mbuzi, ngamia, ng'ombe naye na binadamu. Hiyo inaleta shida, na ile wakati ingine hana shida, wakati ukame kuja ndio analeta problem ya hiyo shida.
So tunaomba serikali wakuje waone hiyo mzee na mzee saizi hata wakati ile mambo ilitendeka tulimwita hawa watu wa game wakakuja pia hiyo mzee walibeba wakaleta kwa hospitali.
According to Dr. Hussein Iman, a general surgeon at the hospital, the hyena inflicted serious injuries on the man's head, eye, and hands.
Huyu mzee ni kama hasikii vizuri, ni kama ni bubu, ni deaf. So ni kama hakuwa amesikia wakati alikuwa anaapproachiwa na huyo fisi. So hiyo fisi ilimattack na akapata jeraha ya macho, mapua na kichwa. Kwa hivyo alikamata area hizi zote, lakini tulipata fursa ya kutengeneza. Jicho ya kulia ni kama haifanyi kazi vizuri, ya kushoto iko sawa. Tunatumai hiyo uvimbe ukitulia, jicho yake itakuwa sawa, ile ya kushoto, lakini wa jicho wa kulia ni kama imekufa, kwa sababu kuna vile tunavyoangalia wakati tunafanya examination, na kulingana na vile tuliona ni kama haina future yote. Kwa sasa ako stable, ingawa ako under anesthesia, lakini tutaangalia vile atatoka anesthesia, lakini ako stable kwa vile ako sahihi. Alipoteza damu nyingi sana, kama lita 2 hivi alipoteza. Ndio maana tuna replace, tunampatia damu karibu point 2 hivi sasa.
Resha Ali, Alpha TV.